Mungu Baba, nakushukuru. Ninasema asante kwa mara nyingine, kwa kibali kingine ambacho umenipa kusimama mbele ya madhabahu yako. Katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, ni zamu yako sasa. Fundisha wewe, tawala wewe, elekeza wewe, ongoza wewe. Kaa katika fahamu yangu, katika akili yangu, jitukuze ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo. Isiyo kwa mapenzi yangu na kwa akili yangu, ila ni kwa ajili ya mbingu yako na ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Basi leo tuko kwenye ibada yetu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na kwa kuwa tuko kwenye ibada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tunasherehekea ibada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na kwa kusema tarehe ya leo sio tarehe rasmi ambayo Yesu amezaliwa, isipokuwa ni wanatheolojia walikaa wakasema tutamkumbukaje Yesu, wakaamua kuipanga tarehe ya leo, siku ya leo. Lakini kikubwa ambacho tunataka tukifahamu tu ni kwamba Yesu ni alizaliwa, na kwa kuwa alizaliwa, hatuna budi au muhimu kujua ya kwamba alizaliwa kwa ajili gani na kwa lengo gani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tambua tu ya kwamba alizaliwa kama mwanadamu kama wewe. Tambua tu ya kwamba alikaa kwenye tumbo la mwanamke kama jinsi ambavyo ulivyokaa wewe kwenye tumbo la mwanamke. Alikaa miezi 9 na akazaliwa. Utofauti wako tu wewe na wewe umetokana na mwanaume, lakini yeye alitokana kwa pumzi ya Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa maana hiyo, somo la leo ambalo litatuongoza kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna maanisha nini kwetu? Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna maanisha nini kwetu? Kama unaandika, andika kichwa cha habari cha namna hiyo. Jina la Bwana libarikiwe. Nimewambia kwamba tambua Yesu alizaliwa, na pia katika kuzaliwa kwake kulikuwa kuna vita kubwa sana. Ni kwa nini kuna vita kubwa sana? Ni kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anatoka kwenye ufalme wa Mungu, alikuwa aje kuharibu ufalme wa giza. Kwa maana hiyo, maana vita yake ilikuwa ni kubwa sana. Sasa kuzaliwa kwa Yesu Kristo, hasa tunaposherehekea siku hii ya leo, ilikuwa ina maana kubwa sana katika maisha yangu binafsi na katika maisha yako binafsi, kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia ilikuwa ina maana kubwa katika kanisa zima kwa ujumla, lakini pia ilikuwa ina maana kubwa katika ulimwengu mzima kwa ujumla. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa kuzaliwa kwa Yesu Kristo kulikuwa kuna maana kadhaa ambazo nitakuongoza hapo chache, lakini lengo la kwanza, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna maanisha nini kwenye maisha yangu, ama kuna maanisha nini kwenye maisha yako, ama kuna maanisha nini kwenye kanisa, ama inamaanisha nini kwenye ulimwengu mzima? Cha kwanza, kuzaliwa kwa Yesu Kristo ilimaanisha lolote linawezekana katika kusudi la Mungu. Lolote linawezekana katika nini? Kusudi la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maana yake nini? Kuzaliwa kwa Yesu Kristo ilimaanisha kwamba Mungu anaweza kufanya lolote, chochote, kwa kusudi lolote lilikuwa kwa mwanadamu yoyote, kwa jambo lolote anaweza akafanya lilikuwa kwa mtu yoyote. Ndiyo maana kuzaliwa kwake kuna kitu kikubwa sana ambacho tunajifunza kutoka kwake kama kanisa, lakini si tu kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja kwenye maisha yetu. Mtu wa Mungu, ni kusudi gani ambalo liko ndani yako? Ilo kusudi ambalo liko ndani yako, jua ya kwamba Mungu anaweza akafanya lolote, Mungu anaweza akafanya chochote, Mungu anaweza akaamua lolote katika muda wowote, katika mazingira yoyote, katika wakati wowote, ili tu ile kusudi ambalo liko ndani yako liweze kutimia na liweze kufanya kazi kwenye maisha ya hii dunia. Bwana Ukisoma kile kitabu cha Luka 1 kuanzia mstari wa 31, kuna kitu kiko pale. Bwana anasema, tazama utachukua mimba. Huyu ni malaika akaenda kwa Mariam akamwambia, tazama utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Sikia 34, kitu ambacho Mariam anauliza, anamwambia Mariam akamwambia malaika, litakuwaje neno hili, maana sijui mume? Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo anazaliwa kwenye mazingira ambayo kibinadamu haiwezekaniki. Kumbuka huyu mama hamjui mwanaume. Kumbuka huyu mama bado hajaolewa. Kumbuka huyu mama hajawahi kukutana na mwanaume yoyote. Ndio maana akaitwa bikira. Lakini malaika anamfuata, anapomfuata anaongea naye, anamwambia kwamba kitazaliwa kitakatifu ambaye jina lake utamwita Yesu. Angalia swali ambalo alioji, itawezekanaje? Kwa maana ya kwamba lengo la Mungu ni aje aikomboe dunia, aje aikomboe ulimwengu. Maana nini? Ndani ya Yesu kuna kusudi kwa ajili ya dunia, kuna kusudi kwa ajili ya ulimwengu. Kwa lugha rahisi, Yesu Mungu anafanya lolote kwa chochote ili ya kwamba lile kusudi liwefanyaje liweze kutimia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa akili zako za kawaida na tulivyofundishwa darasani, lazima mwanaume na mwanamke wakutane ndio mtoto afanyaje? Azaliwe. Wasipokutana, siku hizi kumeendelea, ni kwamba mwanaume anatoa mbegu anaweka kwenye begi, mbegu inachukua inaingizwa kwa mwanamke, ndivyo mtoto anapatikanika. Lakini angalia jinsi ambavyo inawezekana hata wanasayansi waliiga utaratibu, lakini walishindwa tu kutengeneza mbegu zao binafsi. Lakini angalia jinsi ambavyo Mungu anavyofanya, anasema ijapokuwa hujakutana na mtu, lakini mimi naweza nikafanya lolote ili kusudi langu liweze kutimia. Na kwenye maombi ya ibada ya leo, Mungu afanye lolote juu ya kusudi ambalo liko ndani yako ili liweze kutimia katika dunia hii, katika jina la Yesu Kristo. Afanye lolote chochote kutoka kwenye enzi yake ili ambacho Mungu amekiweka ndani yako kipate kutimia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hebu fikiria jinsi ambavyo tena Mungu, na wakati wanaongea hapa, mchumba wake Yusufu hajui. Yaani huyu ni malaika anaongea na Mariam. Yusufu hajui nini kinachoendelea katika ulimwengu wa damu na nyama. Hajui nini kinachoendelea katika mipango ya Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Amekaa kwa pembeni. Maana nini? Una kusudi ambalo wewe unalo liko ndani yako, ambalo inawezekana mume wako hajui, mke wako hajui, ambayo inawezekana watu wengine hawajui. Ni kwa nini? Katika ibada ya leo Mungu afanye ile kusudi ambalo lilikuwa ndani yako, na malaika anene na wewe usiku wa leo, na malaika anene nawe kwa sauti, ili ya kwamba hicho ambacho kiko ndani yako kipate kujitukuza na kipate kufanya kazi ndani yako. Kuna siku moja niliwafundisha kwenye ibada ya vijana, nikawaambia mtu ambaye aishi kwenye kusudi anatembea kwenye wakati mgumu. Yeyote yule ambaye anatembea kwenye wakati mgumu uko nje ya kusudi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mtu yeyote anayetembea kwenye kusudi anaishi maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya anaishi maisha ya ustawi. Ukiona uko nje ya kusudi, ndio utembee kwenye haya maisha. Mungu asababishe, Mungu atende, Mungu afanye lile kusudi ambalo limefunikwa, ambalo limekandamizwa, ambalo limeonewa. Mungu ahakikishe ya kwamba kupitia ibada ya leo unahudhuria hapa likafanye kazi katika jina la Yesu Kristo, likatende katika jina la Yesu Kristo. Mariamu anauliza, litawezekana?
Sheria ambazo zinasema ya kwamba ni lazima mwanaume na mwanamke wakutane mtoto azaliwe, lakini Mungu anaweza akaingilia kati akasema, utaratibu huu nitafanya kusudi langu, naondoa utaratibu, naondoa hizi sheria, naondoa hili jambo ili kusudi lifanye kazi ndani yako. Na Mungu aingilie kati kila sheria inayokuzuia, kila utaratibu unaokuzuia, Mungu akatende kwa ukuu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu Kristo cha kwanza ndani yetu inamaanisha lolote linawezekana katika kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yetu. Naongea na watu watatu mahala hapa, naongea na watu watano mahala hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini namba mbili, kuzaliwa kwa Yesu Kristo tunapomsherehekea leo tunamaanisha nini hasa? Tunamaanisha kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo unabii unatimia. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo unabii unafanyaje? Unatimia kwenye maisha yetu. Maanake nini? Maanake ni kwamba unabii wowote ambao Mungu amewahi kunena na wewe moja kwa moja, Mungu amewahi kunena na wewe kwa mtumishi wake au mtumishi yoyote, huo unabii lazima utimie kwenye maisha yako. Haijalishi ni majira, haijalishi imani yako ni haba, hakuna neno. Kuna mahali kwenye Isaya inasemaje? Neno la Bwana ni kama mvua ambayo ikitoka juu ikija chini ni lazima mbegu yote. Ndivyo neno lilivyo. Neno lote ambalo limeshakuja kwenye maisha yako, ile neno lazima litimie. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna maanisha ya kwamba ndani ya maisha yetu ni unabii unafanyaje? Ni unabii unatimia. Ukisoma katika kile kitabu cha Isaya, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Yesu Kristo alizaliwa. Ukisoma kitabu cha Isaya 7, Isaya 7 ule mstari wa 14, ule mstari wa 14, neno la Bwana linasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe akawapa ishara, tazama, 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 bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye ataitwa jina lake Imanueli. Anakwambia tazama bikira. Haya maneno Nabii Isaya anaongea ilikuwa ni miaka zaidi ya 2000 kabla Yesu hajazaliwa. Ilikuwa ni miaka, yaani vizazi vimepita, vizazi na vizazi vimepita kabla ya nani? Yesu hajazaliwa. Hata Mariam mwenyewe alikuwa hajulikani kama atazaliwa. Miaka mingapi? 2000 na zaidi kabla Yesu hajafanyaje? Hajazaliwa. Lakini angalia anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe akawapa nini? Ishara. Kwenye maisha kila kitu kuna ishara. Kila kitu kuna nini? Kuna ishara. Ngoja nikwambie, hata ndoa iliyovunjika ishara zilianza. Hata amani inapoondoka ishara inaanza. Kila kitu kuna nini? Kuna ishara. Kwa hiyo hata ukitaka kutajirika kuna ishara zinafanyaje? Zinakuja. Leo nikwambie, hata mume anataka kukuoa kuna ishara zinakuja. Katika kuja watano ndio katika muwaki ndio huyo hapo. Yaani kuna ishara ambazo tafanyaje? Zitaonekana. Kwa hiyo Mungu anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe akawapa nini? Ishara. Bwana mwenyewe akawapa ishara. Anasema tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Lakini ukienda mbele kidogo, akatokea nabii mwingine anaitwa Mika. Mika, kuna kitu ameongea pale juu ya ishara ya ujaji wa Yesu Kristo. Kile kitabu cha Mika 5 ule mstari wa pili. Mika 5 ule mstari wa pili. Ndio maana anasema bali wewe Bethlehemu Efrata. Hebu sema Bethlehemu Efrata. Rudia tena, sema Bethlehemu Efrata. Anasema bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda. Aliye nini? Mdogo. Aliye mdogo. Tena si mdogo wa mamia, mdogo wa elfu wa Yuda. Anasema kutoka kwako wewe Inawezekana mtu wa Mungu uko hapa, watu wanakuona mdogo, lakini leo hii ulipokuja ibada ya leo, Mungu atakufanya kuwa mkubwa katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana wewe hapo ulipo ni Efrata, yaani ni mdogo kuliko elfu wa Yuda, ni mdogo kuliko familia yako, ni mdogo kuliko watu wanaokuzunguka, ni mdogo kuliko jamii inayokuzunguka, lakini nakwambia katika ibada ya leo Mungu atakufanya uwe mkubwa katika jina la Yesu. Atageuza hali ya udogo kuwa mkubwa. Fikiria, anasema Bethlehemu Efrata, yule mdogo, Bethlehemu Efrata, yule mdogo, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda. Ina maana huyu mtu, huu mji, ili eneo, inawezekana lilikuwa halijulikani, lilikuwa linadharaulika, lilikuwa halieleweki, lilikuwa halina maana. Lakini fikiria hilo eneo, anakwambiaje? Atatokea mtawala katika Israeli, atatokea mtawala katika Israeli, na anakwambiaje? Matokeo yake. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niwaambie, mtu ambaye anaokoka lazima uwe na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Acha wokovu ambao hauna matokeo. Mtu akikuona hivi aone kweli umeokoka miaka 3. Mtu akikuona hivi aone kweli umeokoka miaka 4 iliyoisha. Mtu akikuona hivi aone kweli umempokea nani? Bwana Yesu Kristo. Wokovu lazima uwe na matokeo. Anasema ya kwamba, anasema hivi, mtawala katika Israeli ambaye matokeo yake yatakuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Ngoja nikwambie, kuna jinsi ambavyo Mungu alivyokuumba tangu zamani za kale. Kuna vitu ambavyo kama Mungu alikuumbia uwe daktari tangu zamani za kale, ulitakiwa sasa hivi. Na ndio maana ngoja nikwambie, kuna mtu mwingine hapa anakuwa daktari, lakini inawezekana sio daktari. Na ukitaka kuja kwamba wewe daktari, ngoja wewe uumie, alafu achukue kidogo tu kwenye mkono wake, alafu akwambie chukua meza. Unashangaa masaa mawili tu umepona. Unamwambia njoo safisha kidonda, anachukua dawa, anakusafisha tu hivi, unashangaa siku mbili tu kimekauka. Ni kwa nini? Ndani yake kuna kitu ambacho Mungu amekiweka cha kidaktari. Ana kusudi ambalo Mungu ndani yake afanyaje? Ameliweka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Kuna jinsi ambavyo yeye shetani amekufunika, amekukandamiza, amekuondoa. Kwa hiyo unatakiwa uwe mlokole wa matokeo, uwe mtu ambaye umempokea Kristo wa matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Uwe na matokeo ya uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Mungu akikupa chochote anaweza akafanya lolote ili kuhakikisha kwamba hicho chochote alichokupa kinafanya kazi, kinadhihirika na matokeo lazima yaonekane. Hiyo amekiweka kwenye kibali chako, hiyo amekiweka kwenye nyota yako, hiyo amekiweka kwenye mikono yako, hiyo amekiweka ndani ya nafsi yako. Na hiyo neema katika ibada leo ikushukie katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo neema ikutawale katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposema Efrata, anasemaje? Anasemaje Bethlehem Efrata? Ule anasemaje? Ule mdogo haukuwa miongoni. Ngoja nikwambie, ukisoma kitabu cha Luka, ngoja nisome kitu kimoja hapa. Luka 2 mstari wa kwanza. Luka 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema siku zile, sikiliza. Isaya katoa unabii kwamba kuna bikira atazaa. Alafu Mika akatoa unabii. Unabii wa Mika umetaja eneo, umetaja mahali ambapo nani mtoto mkombozi atafanyaje? Atazaliwa. Sikiliza Luka kitu ambacho anatuambia hapa. Anasema siku zile amri ilitoka katika Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa. Hebu sema watu wote wakaenda kuandikwa. Rudia tena, sema watu wote wakaenda kuandikwa. Anasema kila mtu mji wa kwao, kila mji mji wa kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi, mmoja mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu.
Kumbe Yusufu alikuwa kwao ni wapi? Ni Bethlehemu. Kumbe alikuwa yuko wapi? Nazareti. Anatafuta maisha. Inawezekana mtu wa Mungu, inawezekana mtu wa Mungu kwenu ni Kilimanjaro, lakini uko Arusha. Inawezekana kwenu ni Tukuyu, lakini uko hapa. Watafuta nini? Unatafuta maisha. Kama ambavyo huyu mtu aliondoka kwao akaenda wapi? Baadaye nitakuja kuambia ni kwa nini aliondoka Efrata. Bwana Bwana barikiwe. Anasema Yusufu aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni ambari wa jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba. Naye ana nini? Naye ana nini? Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kukaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, na kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sikiliza, kuna nabii amesema ya kwamba mtoto atazaliwa Efrata, Bethlehemu. Alafu Mungu akafanya lolote, akahakikisha ya kwamba tena sheria ikatoka. Sheria inatokaje? Inasemaje? Kila mtu eneo alozaliwa arudi kule akahesabiwe. Arudi wapi? Mama mjamzito ana mimba, na wakati ule kulikuwa hamna ndege, kulikuwa hamna magari, kulikuwa hamna treni. Wanatumia nini? Punda. Na mwenye punda ndiye alikuwa na hela. Kumbuka huyu mtu alikuwa katika kitu maskini, inawezekana hata hawakuwa na fedha. Kwa hiyo inawezekana walichapa lapa kutoka wapi? Nazareti mpaka wapi? Bethlehem. Mwanamke ana nini? Ana mimba. Wanatembea, wanafuata nini? Amri ya nani? Ya Augusto, ya kwamba nini? Twende kule tukafanyaje? Wakahesabiwe. Ili nini? Ili ya kwamba kumbe kuna neno kwenye ulimwengu wa kiroho la nabii, la mtu wa Mungu, kuna sauti ya Mungu imesema lazima mtoto azaliwe hapa, lazima mtawala azaliwe hapa. Ndio maana nikakwambiaje ya kwamba Mungu anaweza akafanya lolote katika kusudi uliokuwa nalo ili neno lifanyaje litimie. Mungu, sikiliza, huyo Augusto hajaokoka. Mungu anaweza akatumia hata mtu ambaye hajaokoka ili ya kwamba kile ambacho kiko ndani yako fanyaje kitimie. Je, Bwana barikiwe. Mungu anaweza akatumia yeyote, lolote, chochote ili nini kilichokuwa ndani yako kitimie. Tena wakati mwingine Mungu anaweza akatumia hata vitu akakupiga na mpaka ukasemaje, kumbe Mungu mbona unaniacha hivi? Kumbe neno lake ni nini? Ana kusudi ambalo liko ndani yako. Anafanyaje? Anataka nikupe hatua uende mbele. Na leo hii Mungu atumie yoyote, hatumie chochote, hatumie lolote, ili iliyokuwa ndani yako litumie kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Ametumia watu wenye mamlaka ambao hawajui Mungu. Leo hii, mwaka jana, sio mwaka juzi, tulifanya sensa. Unaambiwaje? Wanasema hivi, yaani wewe toa tu taarifa. Nini? Toa tu taarifa ya kwamba kama ni mgeni, toa tu taarifa ya kwamba kuna mgeni hapa, lakini kwako ni wapi? Ni Dar es Salaam. Hii amri iliyotoka haikusema tu taarifa, ilisemaje? Ya kwamba kama kwenu ni Mbeya. Yaani kama tungesemaje sasa hivi, kama ni amri ingetoka ile siku ya sensa, ingebidi aende Bukoba, ingebidi niende Kilimanjaro. Bwana asifiwe. Yaani kuna amri nyingine, kuna sheria nyingine, kuna kanuni nyingine inaweza ikaja ikakaza kwenye maisha yako ili kusudi iliyokuwa ndani yako lipate kutimia. Wakati mwingine unaweza kuona umeachwa, wakati mwingine unaweza kuona umekataliwa, wakati mwingine ukaona kama unafanyia kitu cha ajabu, lakini kuna Mungu, kuna kitu anataka hapo, ili ya kwamba nini uweze kwenda mbele, ili kusudi lake liweze kutimia. Kwa neema ya Mungu, Mungu akupe maarifa katika jina la Yesu Kristo, ya kuelewa majira na wakati, ya kuelewa sauti ya Mungu, ya kuelewa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Kwenye ibada ya leo, Mungu akupe hiyo neema. Mungu akupe hiyo neema. Kwa nini Yesu Kristo alizaliwa Efrata? Kwa nini Efrata?
Kwa nini Efrata? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namba moja, pale Efrata, ukisoma Biblia ni mahali ambapo mke wa Yakobo, mke wa nani? Wa Yakobo, Rebeka, wakati anamzaa mtoto wake Benjamin alifia pale. Alifia wapi? Alifia wapi? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Alifia pale wakati Benjamin anazaliwa pale. Alipomzaa, Biblia inasema akatoka kwa Labani akafika Bethlehem, ni karibu na Efrata. Inasema ni katikati ya Efrata. Ina maana alikuwa anakaribia wapi? Efrata. Akazaa, akasikilia sema akashikwa na uchungu mkali sana. Aliposhikwa na uchungu mkali sana, akamzaa naye katika hali ya kujifungua, yule mkunga akamwambiaje? Jikaze kwa kuwa unakwenda kupata mtoto mwanamume. Alipomzaa tu, Rebeka akamwita yule mtoto Benoni, maanake ni mwana wa uchungu wangu. Akamwita nani? Akamwita nani? Benoni, maanake ni mwana wa nini? Wa uchungu wake. Hapo Biblia inasemaje? Rebeka akafia pale. Kwa hiyo Efrata ni mahali ambapo watu wanakufa kabla ya kuona vile ambavyo walivyovitengeneza kwenye maisha yao, vile ambavyo walivyotarajia kwenye maisha yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Fikiria, ndio mahali ambapo Yusufu alitoka. Kwa hiyo Yusufu alikuwa anafahamu babake wa kiroho, alikuwa anajua historia babake wa kiroho Yakobo, alikuwa anajua mzee wake, babu yake Yakobo, kwamba kuna wakati bibi yake alifia pale akiwa na uchungu mkali. Biblia inasema Yakobo alipokuja, mkunga akamwambia mwite jina yake Benoni, akasema a a, sasa kwa sababu amekufa anamuita Benoni, huyu mtoto sasa maisha ya uchungu, ndio akambadilisha jina akamwita Benjamin, maana yake ni mkono wenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Yakobo aliona kwamba huyu mtoto ataishi katika maisha ya nini? Ya uchungu maisha yake yote, akambadilisha nini? Akambadilisha jina. Na ni kweli kuja kusoma kabila la Benjamin walikuwa ni wachache, lakini hakuna watu ambao walipigana vita na Benjamin wakawashinda. Kuna wakati wa Benjamin walipigana na mataifa yote, yani wale ndugu zao wote 11 wao wenyewe wakawapiga ndugu zao wote 11. Kwa sababu gani? Ya jina tu ambalo baba yake Yakobo alimwambia, wewe ni mkono wenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni mkono wenye nguvu. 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 Watapigana na wewe hawatakushinda. Watakuzuia hawatakushinda. Watakunyanyasa hawatakushinda. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Soma ile Mwanzo 35. Unajua mtu mwingine haamini mahala hapa, unajua anapiga tu story. Mwanzo 35. Mwanzo 35 mstari wa 16. Ibada ya leo si ya kula tu pilau. Juu ya kwamba ni kwa nini Yesu amezaliwa kwa ajili yako. Amen. Ibada ya leo sio kuvaa tu vitu vizuri. Lazima ujue Yesu ni mtumikia. Sita. Biblia inasema hivi, wakasafiri kutoka Betheli hata ukabaki mwendo kitambo tu kufika Efrati. Kufika wapi? Efrati. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa na utungu wake ulikuwa mzito. Biblia inasema ikawa alipokuwa anashikwa sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanamume mwingine. Kumbuka huyu ni mdogo wake Yusufu, tayari Yusufu ameshazaliwa. Anasema utafanyaje? Utamzaa ni mwanamume mwingine. Anasema ikawa hapo katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni, lakini babaye alimwita Benjamin. Akafa Raheli, akazikwa katika mji wa Efrati, ndiyo Bethlehemu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo utaona mahali ambapo watu wanapakimbia, akina Yusufu wamepakimbia, akina Ruthu walipakimbia Bethlehemu. Ni kwa nini? Kwa sababu ni mahali ambapo hapana uhai, hapana, pana njaa, walipakimbia. Alafu Mungu anakwenda kuamuru Yesu ndo azaliwe pale. Maana ya kuzaliwa Yesu siku ya leo maana yake nini? Ni anabadilisha ile hali ya mwanzo ya maisha yako. Mahali ambapo babu zako walishindwa, baba Maeneo, mahali, mazingira ambayo kibinadamu yalishindikana. Ukiamua uzaliwe eneo huwezi kwenda. Kwenda kuishi katika eneo hauwezi kwenda. Unajua kuna watu wengine wanapakataga kwao. Ambapo kuna watu namna hiyo. Unatoka wapi? Anakuambia mimi nimezaliwa mjini, nimekulia mjini. Kwa sababu gani? Mazingira kwao yanatia aibu. Yanatia nini? Ambapo kuna watu namna hiyo. Kwa hiyo unaona maana ya Yesu Kristo kuzaliwa ni lile eneo ambalo kwako ni aibu, kwako ni fedheha, kwako halifai, kwako limekataliwa, kwako watu wanalikimbia. Lizaliwe upya, lirekebishike, liwe na uhai, lirejee. Naongea na watu 13 mahala hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaposema Efrata tunamaanisha nini? Ni eneo ambalo Ruthu. Wangapi wanasoma kitabu cha Ruthu hapa? Wangapi mwaka huu wamekisoma? Mwaka huu wamekisoma kitabu cha Ruthu. Unajua kuna vitabu huwa havisomwagi. Kitabu cha Ruthu wangapi wamekisoma mwaka huu? Umesoma kitabu cha Ruthu? Amen. Kuna vitabu huwa havisomwagi wala havigusi. Wangapi wamesoma Sefania hapa? Sefania. Amen. Huwa kuna vitabu vinasoma tu Zaburi, vinasoma tu Luka, vinasoma tu nini, Mathayo. Amen. Bwana asifiwe. Kuna vitabu huwa haviguswagi, kuna mazingira huwa haviguswagi. Mungu akupe neema ya kusoma Biblia yote katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe hiyo neema. Ukisoma kitabu cha Ruthu, nataka nikuonyeshe kitu kimoja hapa. Alafu sitasoma kwa nani, nitakufafanulia tu jambo. Ruthu moja ule mstari wa kwanza pale. Anasema ikawa zamani za waamuzi walipoamua kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, naye mkewe na wanaye wakamfuata. Huyu ni Naomi, aliondoka akaenda kule. Alipofika huko akakutana na kina Ruthu. Kwa hiyo Ruthu akawa ni mkwewe Naomi. Baadaye Ruthu watoto wake wakafariki kule, akaamua arudi huku, akarudi na mkwe wake. Ruthu aliporudi huku Bethlehemu, ndipo akampata Boazi. Alipompata Boazi, mbona mwangalia Boazi huyu? Alipompata Boazi, Bwana Yesu asifiwe. Alipompata Boazi, kuna mazingira yalitokea, Boazi akamwoa Ruthu. Wamama wa mtaa ule wakamsifia sana, umekuwa ni mke mwema, umekuwa ni dada mzuri, una heshima. Ruthu, Boazi akamwambia, nimesikia habari zako jinsi ambavyo ulivyomtendea mazuri mkweo. Kwa hiyo akamwoa. Alipomwoa ndipo Boazi baadaye akaja akamzaa Obedi, Obedi baadaye akamzaa Yese, Yese baadaye akamzaa Daudi. Kupitia wapi? Bethlehemu. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali pale ambapo watu wanapakimbia, mahali ambapo watu pale wanaondoka, ndipo ambapo Daudi anazaliwa, mahali ambapo Yesu Kristo naye akaja akazaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama uko mtu mahali hapo umewahi kukataliwa, umewahi kukimbiwa, nikwambie leo Bethlehemu yako ikafufuke katika jina la Yesu Kristo. Leo Efrata yako ikafufuke katika jina la Yesu Kristo. Hao waliokimbia, waliokuacha, waliorudi, wakarudi katika jina la Yesu Kristo. Fikiria, waangalie hata Yusufu aliporudi pale na Mariamu. Ni mahali ambapo fikiria wanakwenda kuzaa kwenye zizi la nani? La ng'ombe. Kwa hiyo ni mahali ambapo pamoja na watu wameondoka, watu wamekaa, ni eneo ambalo lilikuwa sio mji wa kuishi. Yaani fikiria, yaani mpaka mtu anakwenda kuzaliwa kwenye zizi hata kama ni maskini jamani. Mpaka mtu anafanya fanyaje kwenye holi la ng'ombe. Na miaka imeenda, miaka imeenda, miaka imeenda. Mpaka mtu anakuja kuzaliwa nini kwenye holi la nini? La ng'ombe. Maana Efrata, Bethlehem ni eneo ambalo kiuhalisia ilikuwa halifai kwa kukaa. Aidha ni maskini imetawala, ni dhiki zimetawala, ni mateso yametawala, ni ile vile imetawala. Lakini Yesu mwana wa Daudi akaenda akazaliwa tena kwa agizo la Mungu, kwa kinywa cha manabii kwamba azaliwe pale. Maana ni nini? Ya kwamba kurekebisha vile ambavyo baba zetu, babu zetu walishindwa, kurekebisha vile ambavyo kimacho kibinadamu haiwezekaniki. Kwa hiyo katika kuzaliwa kwa Yesu Kristo tambua ya kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa Upate kurekebishika baada ya kuzaliwa kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposema Yesu Kristo amezaliwa tunamaanisha nini hasa? Namba nne, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kunamaanisha ni ulinzi kwenye maisha yako. Ni ulinzi kwenye nini? Kwenye maisha yako. Nataka nisomee kitabu kimoja cha Luka 2, hapo nitakufafanulia kitu pale. Luka 2 mstari wa 7. Luka 2 mstari wa 7. Biblia inasema akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo ya kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kunamaanisha ulinzi kwenye maisha yako. Sikiliza, huyu ni mtoto mchanga amezaliwa, anakwenda kulazwa kwenye hori la kulia ng'ombe. Wangapi wanafahamu hori la kulia ng'ombe linapokuwa? Nyosha tu mkono wako juu, wangapi wanafahamu? Pale mara nyingi kuna kinyesi cha mavi ya ng'ombe, kuna kinyesi cha mikojo ya ng'ombe, alafu kuna wadudu huwa wanarukarukaga, kuna wadudu mfano wa nzi, kuna wadudu fulani wale wadudu wadogo hivi wanarukarukaga. Yale maeneo yana bakteria. Kwa hiyo mara nyingi mtoto mdogo akizaliwa, ukienda kwa mfano hospitali kubwa kubwa, hospitali kubwa kubwa, juzi juzi kuna mtoto, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amejifungua mtoto njiti. Kile chumba cha mtoto njiti watu tulikuwa haturuhusiwi kufanyaje kuingia. Hata yeye mwenyewe akiingia anavua nguo zake, anavalishwa nguo maalum na kufanyaje kumuona mtoto. Kwa lugha rahisi, hata mtoto wako ukishamzaa kuna jinsi ambavyo mazingira usafi lazima afanyaje yawepo. Fikiria huyu Yesu anazaliwa alafu anapo kwenye hori la nani? La ng'ombe. Maana nini? Mungu anakwambiaje? Haijalishi ni mazingira gani unayoyapitia, lakini ulinzi wangu utakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna maanisha ulinzi kwenye maisha yako. Haijalishi ni nini, ni kitu gani kwenye maisha yako ambacho unakipitia, kwa maana ya kwamba jambo gani ambalo linakuzuia, lakini ukimwamini Yesu amezaliwa kwa ajili yako, ukikiri Yesu amezaliwa kwa ajili yako, ulinzi wa Bwana utakuwa pamoja na wewe, utatembea pamoja na wewe, utakuachalia, utakulinda. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Namba 5, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna maanisha nini? Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna maanisha ni nguvu ya kukuwezesha wewe kuanza katika mwanzo mpya, kuanza katika udogo. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna maanisha, watoto mbona waandike miti mikubwa? Kalamu unaona, chukua pale kwenye begi yako. Bwana Kristo asifiwe. Unaangalia hii chumba, basi urudi kuangalia na hii. Bwana asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna maanisha kuwezesha kuanza kwa mwanzo mdogo. Fikiria, tulisoma kule kwamba huu mji Efrata ulikuwa ni mdogo miongoni mwa elfu wa Yuda. Si mnakumbuka ile neno? Ulikuwa nini? Ni mdogo miongoni mwa nini? Mwa elfu wa Yuda. Fikiria, huyu ni mfalme anakwenda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Unajua hata mama yake si ajabu akaanza kupingana na lile neno aliyoambiwa kwamba ndani yako anatokea mfalme. Unajua inawezekana alipingana. Hivi unajua, ngoja nikwambie. Unajua hata amri iliyotoka ya kurudi kule, inawezekana wakati wanaenda walikuwa wananung'unika njiani. Biblia haijaandika kila kitu. Inawezekana Yusufu alikuwa anasema, yaani hizi sheria hizi zinatesa sana. Yaani mimi ananitembeza na mke wangu mjamzito hivi na mimba yote kubwa hivi, twende mpaka nini mpaka wapi? Efrata, Bethlehem. Inawezekana walikuwa wananung'unika huko njiani. Yaani hizi sheria, hao viongozi wasiokuwa na hekima hao, sijui wakoje, sijui wa nini. Kumbe katika ulimwengu wa kiroho kuna neno lazima mtoto afanyaje akazaliwe kule. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, kwenye haya mazingira inawezekana kuna vitu ambavyo watu wanaweza wakalalamika, lakini wewe katika ulimwengu wa kiroho kuna hatua unafanyaje inatakiwa iende. Na kama kuna hatua inatakiwa iende, yaani piga huwa, kwa sababu kuna neno limesema katika ulimwengu wa kiroho. Haijalishi namna gani utalalamikia Leo tunasema kwa jina la Yesu pepo toka, na pepo anaondoka. Unaweza kujua udogo alipotoka na ukubwa aliokuwa nao mpaka sasa hivi. Umewahi kutafakari hicho kitu ndani ya akili zako? Umewahi kuwaza hilo jambo ndani ya mawazo yako? Bwana asifiwe. Ndio maana mimi nikwambie, ndio maana hata wale watu wakati mwingine wakasema, ah, huyu si mtoto wa fundi seremala. Huyu si mtoto wa Yusufu, tunamuona huyu hapa hivi anacheza mpira na watoto fulani. Huyu mtoto tunamuona huyu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mazingira aliyozaliwa, mazingira aliyokuwa. Maanake nini? Kuna vitu vingine mtu anakuona hapo ulipo sasa hivi, lakini kesho yako sio hii ambayo iko mahala hapa. Naongea na watu sita mahala hapa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa nini Yesu alikuja? Au kwa nini Yesu alizaliwa? Kwa nini Yesu alizaliwa? Namba moja. Kwa nini Yesu amezaliwa leo? Yesu amezaliwa ili kuleta nuru kwenye maisha yako. Yesu amezaliwa ili kuleta nuru kwenye maisha yako. Yohana 2 mstari wa 46. Yohana 2 mstari wa 46. Anasema, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Asikae wapi? Gizani. Wangapi wanamwamini Yesu Kristo hapo? Sio kwa kinywa, kwa kutoka moyoni. Wangapi wanamwamini Yesu Kristo? Sasa tunaposema giza hapa, inamaanisha ni magonjwa, inamaanisha ni mafarakano, inamaanisha ni aibu, inamaanisha ni fedheha. Kama unamwamini Yesu Kristo kwa kumaanisha au kupaswa utembee kwenye hilo giza uliokuwa nalo sasa hivi. Hebu shika mkono wako kulia juu, sema, Ee Bwana, ile nuru yako iniangazie, ile nuru yako iniangazie, kwa kuwa wewe ndiye nuru ya ulimwengu na mimi niko ulimwenguni. Kila giza ndani yangu liniachie, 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 liniachie kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja nikwambie, Yesu kuja kwake ina maana nini? Kila giza ambalo limekuzingira lilipasa liondoke, liachie maisha yako. Ukiujua ukuu wa Yesu, yule ambaye amezaliwa kwenye hori ya ng'ombe, yule ambaye ameenda kwenye mji ambao watu walikuwa wanaukimbia, akabadilisha yale mazingira, amekuwa mfalme. Matokeo yake akaja akashinda msalaba, akaja akashinda kaburi, matokeo yake akaja akapaa, matokeo yake akakimbia jina lipitalo majina yote. Maana nini? Hakuna giza litakuweza wewe, kwa sababu anasemaje? Mimi niko kwa Baba ninawaombea, mahali nilipo ndipo na wewe umeketishwa. Kwa kuwa umeketishwa, kwa nini giza linakuweza? Chunguza imani yako. Chunguza nini? Imani yako. Tusiseme tu tunampenda Yesu kwa sababu tu kwa sauti au kwa kinywa. Anza kuamini ya kwamba Yesu ni nuru ya maisha yako. Na mimi nakuombea katika ibada ya leo, kila giza likuachie katika jina la Yesu Kristo. Kila giza litoke katika jina la Yesu Kristo. Kila giza likae mbali nawe katika jina la Yesu Kristo. Pia nikwambie, Mungu alipoumba ulimwengu alikuumba na wewe. Biblia inasemaje? Mungu alipomaliza kuumba, kuna vitu vilikuwepo pale. Giza lilikuwepo, ukiwa ulikuwepo na utupu ulikuwepo. Ilibidi Roho aje ili nini? Giza lijitenge na nuru. Yesu wakati anaondoka anasemaje? Mimi nawaachia Roho na huyo Roho atakuwa pamoja naye. Kwa lugha rahisi, huyu Roho Mtakatifu ambaye tuko naye anapelekea giza lifanyaje? Litutenge pamoja na sisi. Na huyo Roho Mtakatifu akae ndani ya moyo wako sasa katika jina la Yesu Kristo. Namba mbili ni kwa nini Yesu amezaliwa leo? Kumbuka kuna tofauti. Yeye alisema ni kwa nini Yesu anamaanisha nini kuzaliwa kwetu, lakini hapa ni kwa nini Yesu Au kwa nini Yesu amezaliwa? Namba mbili, Yesu alizaliwa ili alete furaha maishani mwako na maishani mwangu mimi na maisha yetu sote. Kuja kwa Yesu Kristo ni ili furaha nini itujilie, itawale ndani yetu. Kile kitabu cha Luka 2 mstari wa 10. Luka 2 mstari wa 10. Biblia inasema, malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakapokuwa kwa watu wote, kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiyo Kristo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema malaika akawaambia, msiogope, kwa maana kuwa mimi nawaletea habari njema yenye furaha kuu. Yaani kwa nini kuzaliwa kwa Yesu Kristo kunamaanisha huzuni uliokuwa nayo, furaha imerejea. Msiba uliokuwa nao, furaha imerejea. Na Mungu akupe furaha ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe furaha ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hata kama biashara yako haina furaha, inatembelea sana, Mungu akupe furaha kwenye biashara katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ndoa yako haina furaha, inatembelea mafarakano, Mungu akupe furaha kwenye hiyo ndoa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu mwingine hapa haja ya moyo wake ameomba muda mrefu hajapata. Leo hii Mungu akupe hiyo furaha. Leo hii Mungu akupe hiyo furaha. Leo hii Mungu akupe hiyo furaha katika jina la Yesu Kristo. Hebu nyosha mkono wako kulia juu, sema, "Ee Bwana, nirejeshee furaha yangu, irejeshe nafsi yangu kwenye raha yake, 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 kwa mara ya saba, kwenye raha yake, katika jina la Yesu Kristo. Namba tatu, kuja kwa Yesu Kristo au kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni kwa ajili ya nini maisha yetu? Yesu Kristo alizaliwa ili aharibu kazi za Ibilisi ndani yako. Alizaliwa ili afanyaje? Aporomoshe, aharibu, ateketeze, aangamize kazi za Ibilisi zinazokusonga, zinazokutesa, zinazokukandamiza, zinazokuonea ndani ya maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma kitabu cha Waraka wa Kwanza 3 ule mstari wa 8, neno Bwana anasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Kudhihirishwa maana yake ni kuzaliwa, au kudhihirishwa maana yake ni kuletwa, au kudhihirishwa maana yake ni kusababisha aonekane katika ulimwengu. Ili nini? Ili avunje kazi za Ibilisi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuja kwa Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Yesu Kristo leo si tu kula pilau, ni kuvunja kazi zote za Ibilisi ambazo zinakukandamiza, ambazo zinakuonea, ambazo zinakutesa, ambazo zimekuzuia kwa muda mrefu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na watu walioacha masufuria wakaja kula pilau madhabahuni leo katika jina la Yesu. Namba nne, kuja kwa Yesu Kristo kunamaanisha nini? Yesu Kristo alizaliwa ili akuonyeshe, akupe njia ya uzima ya kwenda kwa Baba. Alizaliwa ili aonyeshe, akupe njia ya kwenda wapi? Kwa Baba. Kile kitabu cha Yohana 14 kuna kitu kinatuambia pale, kuna jambo linalotuambia pale. Yesu akamwambia, mimi ndiye njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ndio maana ukiomba jambo lolote lazima uombe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo Mungu pambana na maadui zangu. Kwa jina la Yesu Kristo Mungu inua maisha yangu. Yeye ndiye njia. Kwa hiyo kuja kwako ni njia ya uzima, ni njia.
Achana na waganga, au sio njia kutoshana. Achana na maji hayo ya kuongea ongea hayo. Achana. Bwana asifiwe. Njia iko hapa ya uzima. Kila jina litapiga goti kwake. Wafilipi, amekirimiwa jina kupita majina yote. Njia ya kwenda mbinguni, funguo iko hapa. Naongea na watu watatu mahala hapa. Namba 5, kuja kwa Yesu Kristo kuna maanisha nini kwetu? Kuja kwa Yesu Kristo, alizaliwa ili kuonyesha nguvu zake hapa duniani. Alizaliwa ili nini? Kuonyesha nguvu zake hapa duniani. Nguvu ya nini? Nguvu ya kusamehe. Nguvu ya nini? Nguvu ya uponyaji. Nguvu ya nini? Nguvu ya kuinuka. Nguvu ya nini? Ya kutoka mavumbini na kuisha pamoja na wakuu. Alikuja kudhihirisha nguvu zake, alikuja kuonyesha nguvu zake hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Isaya 9 ule mstari wa 10, ule mstari wa 6, Isaya 9 mstari wa 6 nasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu Kristo siku ya leo inamaanisha ni nguvu zake ndani yake. Ikiwa unamkiri Yesu Kristo, ni nguvu gani zinamshinda mtu wa Mungu? Au hujui jinsi ya kutumia nguvu za Yesu ndani? Hebu Mungu akupe hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe kuiona ukuu wa jina la Yesu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akufungue macho uone nguvu za Yesu zilivyokuwa ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kile kitabu cha Yohana 8 mstari wa 2. Yohana 8 mstari wa 2 anasema, hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa anafundisha. Wafarisayo, waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi. Hivi unajua nilikuja kugundua kwamba mahali popote Yesu alikuwa anafundisha alikuwa anaketi. Ni maeneo machache sana alikuwa anasimama. Sio Biblia, maeneo mengi sana alikuwa anaketi. Anasema ukisoma hii habari ndio inakuonyesha nguvu ya msamaha. Ukisoma hii habari ni zile habari za yule mwanamke ambaye walimleta mbele yake. Alafu akaanza kuandika chini. Alipoandika kuandika chini akaambia watu wako wapi, wakatoka wote. Akaambia nenda usile nao. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kufanyaje? Kudhihirisha ama kuonyesha ile nguvu ya msamaha ambayo iko ndani yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo ile somo la jana la kusamehe, maana yake nini? Ile nguvu ya Yesu, kama una neema ya kusamehe, nguvu za Yesu sasa ndio zinakupa hiyo neema ya kumsamehe huyo mtu ambaye unasema sitakaa nimsamehe.
Amina.
Unasema amina. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Namba tano, kuja kwa Yesu Kristo kulimaanisha nini? Yesu Kristo alizaliwa ili kulifunua pendo la Mungu ndani yako ama ndani yetu. Kulifanyaje? Kulifunua pendo la Mungu ndani yetu. Kile kitabu cha Yohana 3, Yohana 3 mstari wa 6. Yohana 3 mstari wa 6. Biblia inasema,
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho nayo ni roho.
okay, sio hapa, lakini kuna sehemu nasema naye alizaliwa ili kulifunua, sio waraka wa Yohana 1:3, hebu nijaribu hiyo waraka wa Yohana 1:3-6. Okay, hata hapo haiko. Lakini Yesu Kristo alizaliwa ili kufanyaje? Kulifunua ile pendo la Mungu lilokuwa ndani yetu. Alizaliwa ili kufanyaje? Kulifunua Pendo la Mungu lifanyaje? Limekuwa ndani yako, ndani yetu. Mtu wa Mungu, tegemea pendo la Mungu kwenye maisha yako, usitegemee pendo la wanadamu. Wanadamu huwa wanabadilika. Naongea na mtu mmoja mahali hapa. Wanadamu wanafanyaje? Huwa wanabadilika. Kuna wakati wanachoka, wanachoka yale ambayo mema wanayoyatendea. Kuna wakati wanachoka yale mazuri, yale ambayo wanafanyaje, unayafanya katika maisha yetu. Lakini Yesu Kristo hawezi kuchoka ndani yako, hawezi kuacha ndani yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tegemea pendo la Mungu. Fikiria Biblia inasemaje? Hata Mungu akamtoa, aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa kipekee ili ya kwamba ulimwengu upate kufanyaje? Kufunguliwa. Inamaanisha nini? Inamaanisha ule ni upendo wa Mungu aliouachilia ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Waraka wa kwanza 4 ule mstari wa 7, waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza 4 kuanzia mstari wa 7, Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana 4 ule mstari wa 7, neno Bwana linasema, wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni pendo. Katika hili pendo la Mungu linaloonekana kwetu, kwa maana Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima katika yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Anasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho katika dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu kwa wakati ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake, na sisi tumeona kushuhudia kuwa Baba amemtuma mwanaye kuwa mwokozi wa ulimwengu. Kila akiria ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi ni kuliamini Mungu. Mungu ni pendo, naye akaa ndani ya pendo, hukaa ndani yetu, na Mungu hukaa ndani yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapa nilikuwa napatafuta Waraka wa kwanza 4 kuanzia mstari wa 7 na kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa Mungu, kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuna maanisha ya kwamba kumefunuliwa upendo wake kwetu. Mkumbatie pendo la Yesu. Kumbatia nini? Pendo la Yesu. Hauhitaji wanadamu wengine wakupende. Yesu Kristo tu akikupenda, kupendana na Yesu, hao wengine watakupenda tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi nikwambie, hata kama unaumwa magonjwa yenye kunuka na watu wameacha kukupenda, mkumbatie Yesu. Atamuinua mtu mwingine mwenye upendo kama wa kwake, ataambatana pamoja na wewe. Kuna mama mmoja, rafiki yangu mmoja hivi, aliuaga kansa kama mpaka ananuka, kumsogelea hivi ilikuwa kana. Ana rafiki yake mmoja nilimshangaga sana. Yaani kama kile chumba kinatoa harufu mpaka wanaondoka. Lakini yule rafiki yake alikuwa analala kitanda hichi kimoja. Yaani wengine wote mnaweza mkakimbia, lakini yule rafiki yake akaja na hichi. Nikamwambia kweli huu ni upendo wa kweli. Mpaka watoto. Alikuwa na binti mmoja na si mtoto wa kumzaa. Yule binti alikuwa anaishi naye, na yule binti naye nilikuwa nashangaa kuna yuko kwa mama. Yule alikuwa anamfulia nguo, ndiye alikuwa ambaye akisaidia anamsafisha kama rafiki yake hayuko. Yaani kama kwenye kile chumba, kama kwenye kile chumba mpaka yule mama anafariki, ilibidi ile nyumba amwandikie yule mtoto, sio watoto wake. Mtoto wa pembeni yuko wapi kabisa.
Tunaohitaji katika jina la Yesu. Mungu akukirimie nini? Huo upendo uwe ndani yako. Amen. Hauhitaji kukumbatia watu. Ngoja nikwambie, mtu mwingine akacheka naye sasa hivi hapa, akitoka tu hapo, akitaka ngoja ya kusema. Na umecheka naye vizuri. Yesu hawezi kusema. Yesu atakukumbatia, mwanangu, ile unalopitia hebu njoo. Sikiliza, usitembee na huyu, tembea na yule. Lakini yule usitembee naye muda mrefu. Yule utakutana naye tu siku hii, ulimtuma tu akusaidie, alafu utaachana naye. Atakwambia ukienda mbele kidogo utakutana nao waliovaa sare pale. Wale kaa nao miaka miwili tu. Ukaa nao miaka miwili tu, hao achana nao. Huyu ndio Yesu, upendo wake unakuvusha, upendo wake unakupeleka, upendo wake unakuletea furaha, upendo wake unakuletea amani. Mungu akupe neema ya upendo wa Yesu Kristo. Mungu akupe neema ya kupenda watu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuzaliwa kwa Yesu kumefunuliwa upendo ndani yake, kwa maana hata Mungu akamleta mwanaye ili nini? Upate kukombolewa, ili nini? Upate kuwa na amani, upate kuwa na furaha. Ukitegemea na amani, kumbe asubuhi mapema utalia, hata huyu utaamini, hata huyu asubuhi, yaani sikukudhania. Lakini kwa Yesu hakuna hata huyu. Upendo wa Yesu hauna majuto. Upendo wa Yesu hauna namna ya kurudi nyuma. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 6, kuja kwa Yesu kulimaanisha nini? Kulimaanisha ya kwamba alizaliwa ili damu yake, namba 1, tupate ukombozi. Namba 2, tupate msamaha. Namba 3, tupate neema. Kuzaliwa kwa Yesu, tunaona kile cha Waefeso 1 mstari wa 7. Waefeso 1 mstari wa 7. Biblia inasema katika yeye huyo kwa damu yake, namba 1, tunao ukombozi wetu, namba 2, masamaha ya dhambi, namba 3, sawasawa na wingi wa neema yake. Unajua maana neema? Neema maana yake ni kustahilishwa pale ambapo ustahili. Inawezekana wewe ni muuaji, inawezekana wewe ni mzinzi, inawezekana wewe ni mlevi, inawezekana wewe ni mla rushwa, inawezekana wewe ni msengenyaji, inawezekana wewe ni mchizi, inawezekana wewe ni mchawi, lakini unaendelea kula mvua ya Mungu, unaendelea kukausha nguo zako na jua, unaendelea kukausha mazao yako na jua. Ni kwa sababu tu neema ya Kristo bado inafanyaje? Inakustahilisha upate yale ambayo kutoka kwa Mungu Baba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni neema tu, Mungu alitaka hata kuchukua siku nyingi, lakini kwa neema yake iliendelea kukustahilisha. Kwa damu yake, namba 1, tunao ukombozi. Namba 2, masamaha ya dhambi. Namba 3, sawasawa na wingi wa nini? Wa neema yake. Kwa hiyo ndani ya damu yake, ndani ya Yesu Kristo unapata ukombozi, unapata neema, unapata nini? Masamaha ya dhambi. Saba na mwisho, kuzaliwa kwa Yesu Kristo au kuja kwa Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili gani kwenye maisha yetu? Yesu Kristo alizaliwa ili akupe amani. Maana Yesu yeye ni mfalme wa nini? Wa amani. Kile kitabu cha Isaya 9 tulichokisoma pale, ule mstari wa 6, Biblia inasema, kumbuka pale tulipata furaha, tukapata nguvu. Lakini pia hapo hapo kwenye mstari anasema kwa ajili yetu hii mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Kwa hiyo ndani ya Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu. Na ndio maana nikwambie, ushauri mzuri wakati mwingine ni ushauri ambao unatoka kwa Kristo.
Amina. Kweli kabisa.
Unatoka kwa nani? Kwa Kristo. Kuna watu wengine wana karama pia ya ushauri ambayo Mungu ameiweka ndani yao, ya kwamba yule ambaye ni karama ya ushauri, yaani kusudi lake hapa duniani ni kushauri tu watu wengine. Unajua kwa watu namna hiyo, wako hata kwenye Biblia wako ni Samuel wa kwanza ngapi? Samuel wa kwanza 20 kama sikosei, 19 na 20. Kuna mtu mmoja anaitwa Ahithofeli. Kitu ambacho Mungu alikiweka ndani yake huyu ni karama tu ya ushauri. Kwa hiyo mtu kama huyu Mungu anafanya kazi yake, Yesu anafanya kazi ndani ya huyu mtu ili afanyaje? Ashauri. Na alikuwa ni mshauri mzuri sana wa Daudi. Chochote ambacho alimshauri Daudi fanya, Daudi akasikia sauti yake akafanya, Daudi alifanikiwa.
Amina.
Kuna wakati alimwasi Daudi, wakati Absalomu alikuja kumpindua babake, akaamua kuambatana na Absalomu Ahithofeli. Kuna kitu alimshauri Absalomu juu ya nini? Ya kumuua babake. Aliposhauri tena, Biblia inasemaje? Ule ushauri Absalomu angeufuata, siku ile Daudi alikuwa amekufa. Na akufuata, kwa sababu Biblia inasemaje? Mungu akaamua aingilie kati, alafu amwambie Absalomu kwamba aulize mtu mwingine. Sio, unaelewa? Mungu ndo aliingilia kati. Yaani alimwambia, sikiliza, mimi namjua baba yako sasa hivi atakuwa amechoka. Kwa kuwa sasa hivi amechoka, twende kapigana, najua kama utafanyaje utamuua. Biblia inasema ule ushauri ulikuwa ni sahihi kabisa, lakini Mungu akafanyaje? Akaingilia kati. Alipoingilia kati, akajaa kwenye mawazo ya Absalomu, alafu akaenda akamwita mtu mwingine akamuuliza. Alipoita mwingine akamuuliza, akamwambia, ninapomjua baba yako hajawahi kushindwa vita, ukienda na wanakuulia hapo hapo. Biblia inasemaje? Pale ndipo alipopotea, akufuata ushauri wa Ahithofeli. Kwa hiyo kuna watu wengine wana ushauri wa ajabu. Ushauri wa ajabu ni kutoka kwa Yesu Kristo mwenyewe. Kuna jinsi ambavyo Mungu anaweza akapata watu ambao ushauri kitu unavuka. Kuna watu wengine wakikushauri kitu ndio wale ambao wanapenda kuona kitu unafanyaje, wanakurudisha nyuma, wanakupotosha, wanakuchelewesha. Kumbe hiyo biashara hakuna mtu ambaye kufanikiwa. Kumbe ulikutana mtu mmoja akwambia aliye hiyo biashara inafanya. Ama Yesu alikushauri katika ndoto ya kwamba ukifanya biashara unafanikiwa, lakini shetani akaingilia kati pale akazuia ule ushauri usifanye kazi. Kwa hiyo unaona, anasema namba moja, ndani ya Yesu kuna ushauri wa ajabu, lakini namba mbili, ndani ya Yesu kuna nguvu, lakini namba tatu anasema ni mfalme wa amani. Kwa hiyo unakosa amani, mtu wa Mungu. Hebu nyosha mkono kwa kuja, sema Mungu Baba, wewe ni mfalme wa amani. Amani yako itawale ndani yako. Amani yako itawale kazi yangu. Amani yako itawale familia yangu. Amani yako itawale hatua zangu. Kila niingiapo, amani inifuate. Amani ipige kelele juu yangu. Amani iwe ndani yangu, ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kumalizia, nifanye nini juu ya haya yote? Namba moja, jifunze kutembea na upendo, na upendo wa Mungu. Namba moja, jifunze kutembea na nini? Na upendo wa Mungu. Lakini namba mbili, nifanye nini katika hayo tuliyojifunza juu ya Yesu Kristo anamaanisha nini ndani yetu na ni kwa nini Yesu Kristo amezaliwa ndani yetu? Jifunze, jiunganishe upya na Mungu, na Mungu, na Mungu. Jiunganishe upya na Mungu katika mahusiano yako na Mungu, katika matendo yako na Mungu, jiunganishe upya. Lakini namba tatu, jenga moyo wa ukarimu. Karimu watu, karimu wageni, jenga huo moyo. Ndani ya ukarimu kuna vitu ambavyo utaona ukuu wa Mungu, utaiona neema ya Mungu. Yesu Kristo alikuwa ni mkarimu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa ni nani? Ni mkarimu. Fikiria Yesu Kristo ndio mhubiri pekee ambaye alihubiri watu kibao. Alikuwa ndio mhubiri wa kwanza. Alihubiri watu wengi alafu akawapa chakula. Ndio mhubiri wa kwanza ambaye alihubiri alafu akawapa chakula. Wewe ni mkarimu wa kupitiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame. Yote yanawezekana alipo Roho, yanawezekana alipo Roho. Yote yawezekana.
Ya juu. Sema Mungu Baba, Yesu Kristo umenileta duniani kwa ajili ya maisha yangu. Inawezekana mimi binafsi natambulika kama Bethlehemu Efrata, kama Bethlehemu Efrata, mahali ambapo hapana furaha, hapana amani, hapana mafanikio, pamejaa huzuni, pamejaa ukiwa, pamejaa kukimbiwa, mahali ambapo watu wakizaliwa, watu wakizaa wanafariki, mahali ambapo hapaeleweki. Lakini wewe Mungu ukatoa oda ya kwamba neno lako lipate kutimia, ya kwamba Yesu Kristo aje azaliwe pale Efrata, pale Bethlehemu, ili ya kwamba yale ambayo wazazi walioyashindwa, mababu walioyashindwa, parekebishe kila vilivyoharibika, kila vilivyogonjeka. Mungu Baba upate kuvihuisha, upate kuvirejesha, upate kuwa hai. Leo Mungu Baba, kwa sauti ya mamlaka ninatamka ya kwamba ikiwa Yesu Kristo amezaliwa ndani yangu, ikiwa Mungu wa uweza amezaliwa ndani yangu, ikiwa Mungu mwenye nguvu amezaliwa ndani yangu, ikiwa Mungu mwenye neema amezaliwa ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, leo Mungu Baba, Krismasi ya leo, Krismasi ya leo, Krismasi ya leo, kuzaliwa kwa leo Yesu Kristo, kila vilivyokufa ndani yangu virejee, virejee, viwe hai, viwe hai, amani iliyopotea irejee, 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 hiyo giza iliyokuwa ndani yangu, hiyo nuru inijilie, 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 giza la magonjwa, giza la mafarakano, giza la aibu, giza la fedheha, liondoke, liondoke, liniachie, liniachie, liniachie. Mungu Baba, giza lolote lile lililozaliwa kwenye ukoo, lililozaliwa kwenye mazingira, lililozaliwa eneo ninaloishi, hilo giza lililotokana na wakuu wa giza walionitumia, hilo giza liniachie, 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 liniachie. Naomba giza likuachie. Tamka, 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 tamka giza likuachie. Tamka, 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 tamka giza likuachie. Tamka, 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 jitamkie hilo giza, jitamkie hilo giza. Tamka, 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 tamka. Hilo giza linalokuchelewesha, hilo giza kila ukienda linakurudisha nyuma, hilo giza ambalo kuanzia Januari mpaka ile Desemba limekushikilia, hauna ulichokifanya, hauna unaweza kukuonyesha, ukasema mwaka huu nimepata hichi, mwaka huu nimefika hichi, mwaka huu furaha yangu. Kataa hilo giza, kataa hilo giza. Krismasi ya leo, hilo giza lisiwe fungu lako, ikatae maanisha. Sema Bwana amezaliwa kwa ajili yangu ili nipate kuwa na nuru. Sema Bwana amezaliwa ndani yangu ili nipate kuwa na nuru. Jitamkie, jitamkie, jiombee, jiombee. Hilo giza, hilo giza, hilo giza likuachie, hilo giza likuachie, hilo giza, hilo giza la ukoo, hilo giza la familia, hilo giza la mazingira, hilo giza la maeneo, hilo giza la kushikilia, giza la kushikilia uchumi wako, Mwezi wa tano, hizo kazi za ibilisi zisiwe na mamlaka mwezi wa sita, zisiwe na mamlaka mwezi wa saba. Oh, leo ninatangulia, leo kwa msingi kazi za ibilisi ziharibike mwezi wa saba mwaka ujao, ziharibike mwezi wa nane, ziharibike mwezi wa tisa, ziharibike mwezi wa 10. Oh, yale niliyopitia mwaka huu nisipite nayo tena mwakani. Hizo kazi za ibilisi mwezi wa 11 zisiwe na mamlaka. Oh, naijulisha mwezi wa 12 kila kazi ya ibilisi mwakani haitakuwa na mamlaka. Leo nimeweka msingi, leo kwa kinywa chako nimeweka msingi, jitamkie, jitamkie, kazi ya ibilisi ziachie, zikuachie, zikuachie, zikuachie. Oh, Mungu Baba, sema kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo alizaliwa ili kulifunua pendo lake. Mungu ni hai, weka upendo ndani yangu, weka upendo ndani yangu, weka upendo ndani yangu. Nienende katika upendo, nienende katika upendo, nipende kila mmoja, nipende yoyote, nipende nisiowajua, niwapende nisiowajua. Ee Mungu Baba, weka upendo ndani ya moyo wangu, weka upendo ndani ya moyo wangu, imarisha misingi ya upendo ndani ya moyo wangu. Mwambie Bwana, nipe neema ya kuwa na upendo. Mwambie Kristo, nipe neema ya kuwa na upendo. Tamka, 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 tamka. Jiwekee upendo, jiwekee upendo. Maanisha mbele za Bwana, maanisha mbele za Bwana, maanisha mbele za Bwana. Ukiwa na upendo hautakuwa na muda wa kusengenya. Ukiwa na upendo hautakuwa na muda wa kuchukia watu. Ukiwa na upendo hautakuwa na muda wa kuongea mabaya wengine. Ukiwa na upendo hautakuwa na muda wa kuiba. Ukiwa na upendo hautakuwa na muda wa kuzini. Ukiwa na upendo hautakuwa na muda wa ajabu ajabu. Mwambie Mungu akupe neema ya upendo. Mwambie Bwana, pendo ndani yako, jijazie upendo, jijazie upendo. Ule upendo wa Kristo uwe pamoja na wewe, huo upendo wa Kristo usikuachie. Oh, tamkia upendo, jitamkie upendo. Mtu mmoja anamaanisha upendo unajaa, upendo unaongezeka, huo upendo unajaa, huo upendo unaongezeka, huo upendo, mafuta ya upendo, mafuta ya upendo, mafuta ya upendo wa Kristo, mafuta ya upendo wa Kristo ndani ya moyo wako yasipungue, yasipungue. Mafuta ya upendo wa Kristo, jiwekee mafuta haya. Jijazie mafuta ya upendo, jijazie mafuta ya upendo, jijazie, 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 jijazie mafuta ya upendo, mafuta ya upendo, mafuta ya upendo wa Kristo. Jiongeze, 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 jiongeze upendo wa kupenda kila mmoja, upendo wa kupenda watu wote. Huo upendo, huo upendo, huo upendo ambao hata ukitukana unazidi kupenda, hata ukisema unazidi kupenda. Jiwekee upendo, upendo ni hazina, upendo ni hazina. Jiwekee mafuta ya upendo, jijazie, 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 jijazie. Ule upendo usisema mabaya, ule upendo usiokuwa na huzuni, ule upendo wenye kuishi, ule upendo wenye kumaanisha, ule upendo wa agape, ule upendo. Jiwekee huo upendo. Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili yetu ili tuwe tuna upendo, ili tuwe tuna upendo. Yesu Mungu Baba, Yesu Kristo alizaliwa ili kuonyesha nguvu zako, zile nguvu za kusamehe, zile nguvu za uponyaji. Ee Mungu Baba, naomba hiyo nguvu yako iingie ndani yangu, iingie ndani yangu, hizo nguvu za kufungua lango lolote lililofungwa, hizo nguvu za kufunga lango lolote ambalo limefunguliwa ndani yangu la uharibifu. Mwambie Bwana, mwambie Kristo, naomba hizo nguvu zako, naomba hizo nguvu zako, hizo nguvu. Umezaliwa ili upate kuwa na upendo. Sasa na Isaya 9:6, umezaliwa Mungu Baba, wewe ni mfalme wa amani, wewe ni mwenye nguvu. Naomba nguvu zako, naomba hizo nguvu zako za uponyaji, nipate kuponyeka, nipate kuwa na afya, majeraha ya moyo yapate kuondoka, majeraha ya moyo yapate kuondoka. Mwambie Bwana, nipe nguvu za uponyaji, nipe nguvu za uponyaji, nguvu za uponyaji. Ee Kristo Yesu, nipe nguvu za uponyaji, nipate kuishi katika kusudi, nipate kuishi katika kusudi, nipe nguvu za uponyaji za kupita kila eneo, ya kupita kila mahali, ya kukubalika, na kukubalika, na kukubalika, ya kushinda kaburi, ya kushinda mauti. Hiyo nguvu ya kushinda kaburi, hiyo nguvu ya kushinda mauti, hiyo nguvu ya kushinda msalaba, hiyo nguvu ya kushinda maadui zako. Mwambie Bwana, naomba hiyo nguvu, akuongezee hiyo nguvu, jiongezee nguvu, jiongezee nguvu, jitamkie, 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 hiyo nguvu iongezeke, hiyo nguvu iongezeke, jiongezee nguvu, jiongezee nguvu ya kukuvusha mwaka, jiongezee nguvu ya kwenda nao mwaka mzima, mwaka ujao, jiongezee nguvu, jiongezee nguvu, jiongezee nguvu, jiongezee nguvu, jiongezee nguvu, jipe nguvu, jipe nguvu, jipe nguvu, nguvu ya Kristo, nguvu ya uponyaji, nguvu ya kusamehe, nguvu ya mamlaka, nguvu ya kufungua lolote lililofungwa, nguvu ya kufungua lolote lililofungwa ndani yako la uharibifu. Jiongezee nguvu, jiongezee nguvu, jiongezee nguvu, jiongezee, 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 jiongezee. Sema Mungu Baba, wewe Yesu Kristo ulizaliwa leo ili ya kwamba unipe amani ndani yangu, uwe ni mfalme.
Nipate ukombozi, msamaha na neema. Mungu Baba, gereza lolote, kifungo chochote, shimo lolote, giza lolote, mahali popote nilipowekwa, nilipohifadhiwa, iwe ni kwenye kaburi, iwe kwenye mioyo ya watu. Je, nikwambie, kuna mtu mwingine uko hapa, mtu amekuweka kwenye moyo, ile ni gereza, ile nini? Sema Mungu Baba, yeyote aliyeniweka kwenye gereza la moyo wake, na kuja na damu yako, ulizaliwa leo ili damu yako ipate kunikomboa, na nyunyiza hii damu kwenye kila gereza la kwenye mioyo ya watu, la kwenye mazingira yote yale, yawe ya ardhi, chini ya ardhi, juu ya ardhi, kwenye anga, eneo lolote lile, kwenye madhabahu yoyote, katika jina la Yesu. Ee Mungu aliye hai, kuzaliwa kwake leo natoka, leo natoka, naitoa nafsi yangu, naitoa nafsi yangu, itoe, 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 itoe nafsi yako, itoe, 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 itoe nafsi yako kifungoni, itoe nafsi yako kifungoni, nafsi yako itoe, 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 itoe. Ulizaliwa ili nafsi yako ikae kwenye raha yake, ikae kwenye raha yake. Rudisha nafsi yako, rudisha nafsi yako. Siku ya leo amezaliwa kwa ajili yako, mkombozi, mfalme wa amani, mwenye nguvu, aokoaye. Mwambie Bwana, umezaliwa niokolewe. Leo natoka, leo natoka. Krismasi ya leo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, sitataabika tena, sitateseka tena, sitalia tena, sitahuzunika tena, oh, sitapata hasara tena, sitalia tena, sitafarakana tena. Niwe na amani, niwe na amani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amani itawale, amani itawale, neema ya Kristo itawale, neema ya Kristo itawale. Ee Mungu Baba, nistahilishe mwaka mzima, nistahilishe mwaka huu kabla hujaisha, huu mwaka kabla hujaisha, nistahilishe yale yaliyocheleweshwa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 11. Mungu Baba, wewe unaweza kufanya lolote, ikiwa ya kwamba ulihakikisha ya kwamba Yesu Kristo anakwenda kuzaliwa Bethlehem Efrata, unaweza lile kusudi lilikuwa ndani yangu, yale uliyokusudia mwaka huu niyapate, muda bado uko, na kuamini Mungu wa miujiza, na kuamini Mungu wa mamlaka, na kuamini Mungu unayeweza, na kuamini Mungu ukisema ndio, hakusema hapana. Sema ndio muda uliobaki, sema ndio muda uliobaki, sema ndio muda uliobaki. Siku 5 zilizobaki kwako Mungu ni nyingi sana, kwako Mungu ni nyingi sana. Rejeshia furaha yangu, rejeshia amani yangu, nipe neema muda uliobaki, nipe neema muda uliobaki, nipe neema muda uliobaki. Naye Mungu Baba, wokovu wangu nikauone, jina lako nikalione, nguvu zako nikazione, neema yako nikaione, muda uliobaki, muda uliobaki. Ee Mungu Baba, sema ndio, sema ndio. Wewe sema hapana, sema ndio. Maisha yangu yarejee, amani yangu irejee, furaha yangu irejee. Ee Mungu Baba, nimelia miezi 11, nimehuzunika miezi 11, nimepita kwenye ukame wa fedha miezi 11. Sema ndio, ee Kristo, sema ndio. Umezaliwa, wewe ndiye njia ya kwenda kwa Baba, wewe ndiye njia ya kwenda kwa Baba. Na kuita Yesu njia yangu, na kuita Yesu mwelekezi wangu, na kuita Yesu barabara yangu, na kuita Yesu Mungu Baba. Lainisha ya maisha, geuza ya maisha, nipe hiyo neema, nipe hiyo nguvu, nipe hizo baraka. Oh, kwa jina la Yesu, oh, kwa damu ya Yesu, oh, kwa jina la Yesu. Badilisha Efrata yangu, badilisha Efrati yangu, badilisha Bethlehemu yangu, badilisha Bethlehemu yangu, nibadilishie Bethlehemu, nibadilishie Bethlehem. Tazama hata leo inaitwa mwana wa Daudi, oh mji wa Daudi, oh mji wa Daudi, badilisha maisha yangu, oh nipe jina langu, nipe jina langu, nipe jina langu lile lilofunikwa, lile lilofukiwa, lile lilozikwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes Lord. Nyosha mkono kulia juu. Funga macho yako. Funga macho yako. Roho Mtakatifu, tazama Yesu Kristo mkombozi wa dunia hii amezaliwa. Kuna wengine hapa uchumi wao ulikuwa kama Bethlehem Efrati, ulikimbiwa ukaacha kuwa mtumwa. Kuna wengine hapa walikimbiwa kama jinsi ambavyo akina Ruthu walikimbia njaa ule mji wa Bethlehem. Katika jina la Yesu Kristo na kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ikiwa ya kwamba ulinena na Isaya ukanena na Mika, na leo hii Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila aliyeachwa, kila aliyekimbiwa.
Naomba mtu yote asiombe zaidi ya mchungaji tu. Kila aliyeachwa, kila aliyekimbia, leo Yesu Kristo badilisha maisha ya kila mmoja. Roho Mtakatifu badilisha maisha ya kila mmoja, badilisha maisha ya kila mmoja. Maanisha kwenye Christmas hii, maanisha kwenye kuzaliwa leo Yesu Kristo, maanisha Mungu Baba, maanisha Mungu Baba, maanisha Mungu Baba, maanisha Mungu Baba. Hawatahuzunika tena, hawatalia tena, hawatakadhibika tena, hawataachwa tena, hawatarudi nyuma tena. Kila mwenye haja yoyote yule. Sasa yule ambaye alitamani kuolewa au kuoa, Mungu Baba, iwe Efrata Bethlehem, ninaigeuza sasa katika jina la Yesu Kristo. Sasa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lango la ndoa kuwa wazi kwa jina la Yesu, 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 kuwa wazi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, umetupa uwezo ndani ya mabegani yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Lango la kazi lililofungwa katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wanafanya kazi lakini wanapata ujira mdogo. Sasa mabadiliko hiyo Efrata Bethlehem inaondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lango la kazi funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo. Walinzi wowote waliokaa kwenye lango la ndoa na kwenye lango la kazi, malaika wa Bwana, pita na upanga, pita na upanga, pita na upanga, pita na upanga, pita na upanga. Hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi, hao walinzi. Yes, yes, ndio huyo anapita, ndio huyo anapita, ndio huyo anapita, ndio huyo anapita, ndio huyo anapita. Kuna mmoja hata akifanya biashara hajawahi kupata faida, anatoa hela nyingine anarudisha huku. Yesu Kristo anakutoa, Yesu Kristo anakutoa, Yesu Kristo anakutoa. Hiyo Bethlehem Efrata inabadilika, hilo eneo linabadilika, hata kama ni mazingira ya kazi yako, hata kama ni mazingira ya biashara yako, inabadilika, inabadilika, inabadilika kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye alipozaliwa tu akapewa jina, kumbe lile jina hata kaa olewe. Sasa hiyo Bethlehem Efrata, Yesu Kristo amekuja ili kurekebisha yaliyoshindikana. Amezaliwa leo ili kupandisha maisha yako. Yes, ndio ile jina linabadilishwa, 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 linabadilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Linabadilishwa jina, linabadilishwa jina, linapewa uhai, linapewa uhai, linapewa uhai. Yule ambaye alifunikwa kwenye chupa, afya yake, nafsi yake iko kwenye chupa, kila akiomba aponye. Hiyo ni nguvu ya Mungu inakuja kwako, hiyo ni nguvu ya Mungu inakuja kwako, hiyo ni nguvu inakuja kwako, inajaa mfano wa pumzi kwenye hiyo chupa, na hiyo chupa inapasuka, na hiyo chupa inapasuka, unatoka, unatoka kwenye hiyo chupa, unatoka kwenye chupa na afya, unatoka, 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 unatoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana azaliwe kwako, Bwana azaliwe kwako, Bwana azaliwe kwako, kwa jina la Yesu, kwa damu. Bwana azaliwe kwako, Bwana azaliwe kwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana azaliwe kwako, Bwana azaliwe kwako, Bwana azaliwe kwako, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana azaliwe kwako, Bwana azaliwe kwako, Bwana azaliwe. Mguu wako kushoto sana uamuru, achia mguu, achia, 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 achia. Moto Mtakatifu, moto Mtakatifu, moto Mtakatifu, moto Mtakatifu, moto Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuvua hili vazi la rangi ya njano, na kuvua hili vazi kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, narejesha majira ya kimungu ya kuja kwa mtoto, na ruhusu majira ya kimungu yakae katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina. Hiyo chupa inapasuka, hiyo chupa inapasuka, afya yako inarejea mara, afya yako inarejea mara kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Majira ya kimungu, majira ya kimungu nayaachilia, majira ya kimungu nayaachilia, majira ya kimungu. Hutaitwa tena msiba, hutaitwa tena msiba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu Kristo amezaliwa kwako. Yesu Kristo, nakata hiyo connection, nakata hiyo connection, nakata hiyo connection kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa neno la Kristo. Nageuza ile hali yako ya zamani, nageuza ile yako ya zamani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa neno la Kristo. Natakasa kitovu chako, nasafisha kitovu chako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kwa uwezo wa neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa neno la Kristo, na kwa damu ya Kuhamisha eneo moja kuja eneo lingine katika jina la Yesu Kristo, na kutoa Efrata kwa damu ya Yesu Kristo, na kutoa Bethlehem katika jina la Yesu Kristo, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa neno la Kristo katika jina la Yesu Kristo. Ile hali yako ya zamani inabadilika katika jina la Yesu Kristo, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo vita imeisha, hiyo vita imeisha, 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 imeisha. Wewe bibi, kwa upande wa mama, na hesabu tatu. Moja, mbili, tatu. Moto Mtakatifu, moto Mtakatifu, moto Mtakatifu katika jina la Yesu. Nuru iwe pamoja na wewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo Efrata Bethlehem nimekausha kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa uwezo wa Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na utengeneza moyo wako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Zizi la ng'ombe, naongea na zizi la ng'ombe. Aya, achie nafsi, achie nafsi, achie nafsi, achie nafsi. Naongea na zizi, naongea, nalitoa jina lako kwenye zizi, naitoa nafsi yako kwenye zizi, naitoa nafsi yako kwenye zizi, na kutoa.